Soko bado sijarudi, but of course ni process, so niko kwa process ya kurudi soko.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna wasee wengi sana wamekama wajitokeza, especially DMs, both maboy na madem, ni kama wanaonyesha interest, wanauliza kama nimerudi soko kama ama niko ready kurudi soko.
Aha.
Lakini bado sijarudi.
Eh, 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 eh. Ah, vipi vipi wasee, it's your man Ruchang na leo tuko na the man one and only. Jamaa alienda hadi Kwale. Roho yake ikafanyika venye ilifanyika, but right now leo tumekuwa fortunate enough kumpata na tunataka tuchape mawili matatu venye story yake ilienda. So guys, meet Mboya the man. Bro, inakuwaje?
Niaje chief?
Long time, eh? Anyway, so tunataka tuchape story yako well and clear venye kulienda buda, effect imekuwa nayo kwa life yako, venye imekuchange. So yeah, najua there's a lot you can tell us hata si tujifunze mawili matatu kuhusu historia yako. So boy child pale nje wanaumia bro, so tunataka hiyo experience yako, give us a really elaborate explanation of the whole thing venye ilienda. Basi nataka tuanzie hapa hivi. Umerudi soko. That's the first thing. Hebu ambia mafans wana na kucheki mtaa. Umerudi soko.
Soko bado sijarudi, but of course ni process, so niko kwa process ya kurudi soko.
Mhm.
Lakini kuna wasee wengi sana wamekama wajitokeza, especially DMs, both maboy na madem, ni kama wanaonyesha interest, wanauliza kama nimerudi soko kama ama niko ready kurudi soko.
Aha.
Lakini bado sijarudi.
Eh, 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 eh. Maboi na madem.
Yeah, both gender bro, wako like wako concerned, yes.
Aha. That's very interesting, Mr. Mboya. Aha. So na mbele hata before ukiongelea story ya kurudi soko, tulikuwa na ulipelekwa pale, ulikuwa Mombasa. I think ulikuwa Mombasa on a holiday, right?
Yes, 3 days.
Na yeah. That's it. Na tulikuwa na mzungu fulani mali safi bro.
Thanks.
So ebu tuambie what's the chemistry between you guys? Is she your girlfriend? Are you planning to start dating her? Ama inakuwaje bro? Juu tuliona mlikuwa very close. Tulikuwa na picha fulani pale kwa beach, eh? Mmeshikana nini na nini. So ebu make it clear wase wajue Mboya huyu mzungu ni nani?
So huyo mzungu ni best yangu, tulipatana of course hapo Mombasa.
Mhm.
So day one tukaongea, chemistry yetu ikawak.
Mhm.
So after hapo hizo 2 days nilikuwa nimekaa huko, tukapata tulisikizana fiti, akabambika na vibe yangu, vibe yake ikambamba.
Aha. So Mboya, ebu help me understand. Mko Mombasa, si ndio? Mmepatana na huyu dem. So what was your basis of conversation, like intention yako ilikuwa gani? Ubeshte ama you guys still communicate? Because sasa tunaona maybe behind the scenes ye bado ako Kenya anakaa YOLO, ama what's the connection between you guys? You guys still talk? Does she live in Kenya ama should we anticipate anything between the friendship?
Of course kwa kila interaction ya watu you should expect something.
Yep. Uh-huh.
So specifically from interaction yangu na yeye, since for those 3 days that tulipatana physically, maneno yetu iliturn out ikakuwa like anapenda vibe yangu, napenda vibe yake, we have a lot in common.
Mhm. Uh-huh. Uh-huh. That's true. Mhm.
So mambo ikijipa, of course kuna vile naweza kataa juu siku ni mali safi bro.
Hopefully. Uh-huh. Ni mali safi bro, hapo tunakubali. Mhm.
So mali safi ikijipa pia wewe unaenda nayo.
Anyway, inaweza kuwa new door by the way.
So naweza sema more is coming between me na yeye.
Uh-huh. More is coming.
Yeah, but still.
Mshasikia wasee? So msistuke mko na Mboya na with a new chick or anything. Na did she give you any, because wase wengi wanakuwa na hii perception that ukiona mlami ako na do. So like, is there anything alikupatia maybe because of the company and everything you guys shared on that ka small vacation mlikuwa naye pale? Wacha tuite vacation because mlikuwa pamoja Mboya ama.
Yeah.
So is there any incentive alikupea? Kuna kitu alikupea maybe just to entice you? Was there anything between, yeah?
Sikuwa na intend kusema hiyo on camera, but one thing naweza kushow ni alinipea dofiti, alinipea 1 million do ya Kenya.
Aha, wewe wacha watu wajue. Aha. Aha. Aha.
Hiyo ni after alikuwa ameshanipea some other small small cash tukua huko.
Aha.
So yeah, alinipea hiyo do na plan also kujiendeleza nayo. Unajua pia ukipewa kitu kama hiyo bro, una appreciate na unajipanga kimaisha.
Yeah, true, true. Nah, ni domob. Mita ni domob, ni domob in Kenyan money. So, okay, Mboya, let's shift this conversation to another nini, to another dimension. So, you came out.
Yes.
Wewe ulikuwa heartbroken and you decided to come out kuambia wasee, yo, hivi ndo kumeenda, I went to see my girlfriend, but well, apparently it wasn't possible.
Yes.
So as a guy, do you think that people are really harsh on you because I feel like wewe ulienda kujiongelea kama As a man, as a boy child, by the way, it's very true. Like whatever you did was very confident of you. So do you think kuna vile society imeweka boy child in a place that wako masculine, that they should not come out? Ama do you think the way will come out na history yako, hiyo backlash nimeona Twitter, do you think if it was a girl angepata any special treatment?
Okay, mimi from when nime receive the whole or nini, like I can say reaction ya watu ni I think to some extent the way things ziko kwa society, it's I can say it's a bit unfair for men because unapata people, watu wanaona it's not normal for a man to open up, especially wakati umepitia the same thing like I went through. Unapata like watu wamecriminalize the act of men coming out and speaking whenever they experience rejection, whenever like things don't go the way they expected kwa relationship.
Yep. Yep.
But if it's a lady, then akame out aseme this and that happened, the boyfriend did this and that, watu they wana tend to believe that story from the word go.
Yep. Yeah.
But if it's a guy, unapata wana try, wanaanza ku question, maybe it's not a legit story, maybe he or she, maybe the guy is pretending.
Yep.
But you see, kama it's a lady, akishakuja tu aseme this is what amepitia, alikuwa subjected to this in that relationship, people tend to buy that story from the word go. So unapata it even makes it difficult for men to genuinely come out and say what they have been going through.
Very true. Very true.
That's why men suffer in silence, because wanaona kama kuongea, people will start, wataanza kuwa ridicule.
Yeah.
Watu wataanza kusema, "No, this is not the way it's supposed to be." But sioni kama kuna anything wrong if you go wewe as a man, if you go through something like that, if you go through the rejection, if you go through heartbreak, hakuna kitu wrong if you come out and speak, just the same way a lady should have come out and spoke.
Yeah. Yep. Yeah. That's very true.
So now I think we should change the way we do, like the way we handle such situations. The same way tunapea ladies audience, the same way we should give men, because at the end of the day they are our brothers, they are our fathers, they are our sons, they are our uncles.
Yeah.
So if moving the way forward, tunaweza patia men a platform, or like we can just let them talk. Si ati people are suffer in silence and no one cares. Yeah.
That's a very good. I think and I agree now because kuna a lot of stigmatization when it comes to boy child showing their feelings publicly.
Yes.
Unapata msee ameumia, but they don't get to like publicly kuonyesha yenyewe wameumia. So I think that was a very confident move of you. And by the way, kuna kitu moja, hii story yako nimefuatilia sana na it's very fascinating. Kuna hii kitu yenye wewe uli decided just blindly ukafunga safari ukaenda Kwale kuona msupa bila kumwambia or anything, you just ukafikiria tu ukasema wacha niende ni surprise huyu dem. That's bro, that's unheard of. Like unajua kawaida nowadays, yes, tuko in a relationship, but you try and make it clear, ama unaambia ule msi mwingine, "Hey, ni aje nakuja," ndo ajipange, because sometimes it's ni ukweli, sometimes you get it, unapata like wase are dating multiple people. So wewe ulifikiaje ukasema wacha ni surprise huyu demu wangu? Au huku unaogopa buda utafika pale upata kona msee mwingine kejani? Like why were you so confident that maybe utapata huyu dem anakungojea ama maybe ataku receive with open arms, yani kwa keja?
Yes. Kitu naweza sema ni, unajua bro, hata ukienda kutembelea dem yako, sioni the need of like ikuwe ni kama unaomba, ni kama unatangaza ama unaomba ruhusa.
Kutangaza.
Wewe wanasema an African man akienda kwake afai kusema anaenda, like ni kama ukienda kwako hufai kubisha hodi, like venye pia wanasema like jogoo ikitaka kuwika inawika tu, haiombi ruhusa iwike.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Si jogoo iko kwake ama iko kwao, inawika tu.
Yeah.
So mi niliona since ni dem yangu na ni mtu mnajuana, ni mtu mmejuana for 3 years, then pia to make the whole thing enticing, like kumake it ikuwe impactful, niende tu kama sijamshow ndio ashtukie aya.
Ni girlfriend yako? Yep. Yeah. Hey, that's a long time. Yep.
Unajua pia madem by the way hupenda hizo ma surprise.
Ni kweli hapo, aha.
Yeah. So niliona for me I saw it was a good thing to do.
So tunasema tu wewe you are trying to be romantic. Ulikuwa jaribu kwa romantic probably, "Hey babe, I'm here." But ikaenda venye ilienda.
Tuseme nilikuwa nataka tu kwa unique.
In the way I'm doing things. Like nilitaka tu ikue a bit different from vile nimekuwa nifanya vitu. Yeah.
So and hii experience imekuchangeaje, like your perception about the whole thing about being in a relationship imekuchangeaje? Because you're one person who has been very disappointed. Sidhani kama hii 2023 kutakuwa na msee mwingine atapata ile disappointment wewe ulipata, Mboya. Like it's very sad. Umeenda kuwa na msupa wako, umejitolea, umefunga safari, umeenda mbali. It's something very painful. So hii story imechangeaje perception yako about people dating and everything? Are you open to like find love? Like wewe sahi uko hali gani, bro?
Okay, in terms of love, the whole story imenifunza that by the way, love huwa inaisha. Love, like love si kitu permanent. It only depends with venye mnaiweka.
Yep.
So love at times it comes to an end, but what matters ni after that all that has happened, the way you try and bounce back.
Yep.
Pia nimelearn that when such things happen, the way una react really matters. Like you see, kuna watu when such things happen, it's either atajiharm ama ataharm the partner. Kuna mtu ata decide like aingie into drugs.
Yes, very true, very true.
So mi imenifunza like the way una handle difficulties in life really matters. The way una handle rejection, the way una handle things when they are not going your way really matters.
Yep.
Pia imenifunza it's really important to come out and speak. Because from my story, even if I can show you my DMs, wase wamejaa wananiambia venye like from me speaking wamepata courage ya kuongea.
Very true.
Of course not publicly as such, but at least wanaweza kuja my DM waniambie pia me I went through the same thing.
Yo. Experience.
So nimejifunza that if we can try and encourage people to come out and speak, especially men, because unapata when people go through the same, when you wanna behave, it ends up not helping them. But you see, if you can speak, you give another person a reason to speak, because ataona, okay, so if these things happen to me, this is where I should behave. Yeah.
So that's a very, yeah, I agree with your point. So kuna hii story nataka kukuuliza. There's this question, najua it's very personal, but I just hope utanijibu hii swali. So from you coming out and telling the public that yo, mi nimekuwa heartbroken. Tunajua umepata positive na negative reviews as such. Like kuna wenye alikuwa na a very different perspective to your story. Wanasema wengine wanasema, ah, kile anafanya maybe ni utoto, ama ingekuwa ni Kibe probably angesema, yo, that's a puny. But I feel like kuna wase wengine wamesympathize na wewe na akakuwa like, yo, kenye huyu boy amefanya, it's really inspiring na it's something that other people should emulate. Kwa broken, heartbroken, nini na nini, it doesn't hurt to come and say, yo, nimeumizwa.
Nimeumia.
So najua it has opened for you a couple of doors from to ile time wewe umecome out. Tumeona a lot of people companies zimekuja to try and at least make the situation better for you. So tunaona kama hiyo vacation ulipewa, and pia tumeona a lot of incentive, like other politicians wamekupromise a couple of things. So do you think at this point, if that lady mwenye ulikuwa umeenda kuona Kwale akitaka bounce back kwa life yako, because it has opened a couple of doors, tusidanganyane that your life is a kind of better right now. So huyu dem akiweza taka right now akwambia, "Hey Mboya, ni aje, I just want us to make up and go back to where you were before," utakubali hiyo story?
Hiyo story ni complicated, by the way, ni complicated.
Because sasa ameona milango zinafunguka.
But my answer right now ni something naweza, of course naweza fikiria, na sijui really vile naweza decide, but kitu naweza sema ni yaliyopita si ndwele.
Iliyopita si ndwele.
Si ndwele. Then pia of course umesema through all this that has been happening, of course kuna wasee wameni approach, kuna wasee wameleta a lot of offers.
Yep.
Kuna wasee even wameniambia like I can be a voice of reason, especially for boy child wenye they are really going through this hizi vitu but hawaongei because watu watawachongoa, watu watasema they are weak men, all sort of names. So through hii kitu yote, apart from hizo offers zenye wasee wameni offer na watu kuni approach, pia mi nimeona I can use myself also to encourage other people to talk and also to change other people.
Yep.
Yeah.
So akiweza come back akwambia, "Yo Mboya, nataka turudiane." So umesema you're skeptical about the whole thing, unaweza fikiria.
Nitafikiria na nitawaambia.
Utatuambia.
Of course lazima niwaambie.
So as we sum up this interview, najua kuna probably, okay, umetuambia kuna hao wase wamekutext DM, like both genders, male, female, wanataka form. So Tunataka wewe from the horse's mouth utuambie wewe, do you feel like people should continue contacting you about the story of love, ama are you open to like any offers? Kuna wase wanakucheki pale, kuna madem maybe amebambika na Mboya umedunga nini na nini, uko clean man. So do you think that wako na any chance like ku get in touch na Mboya, ama maybe have hopes ya kuwa na mapenzi na wewe?
Thanks.
So like wakikutext pale DM nini na nini, should they be optimistic ama should they have an hopes of you being in a relationship with them? Waendelee kutumaiza DM ama mzungu amekutosha?
Siwezi sema mzungu amenitosha bro, lakini tunaweza sema ni of course wasi wengi sana wanataka kujua kama nimerudi soko ama nitarudi. Ukiingia DM maboy wamejaa, mademu wamejaa, maswali hapa na kule.
Aha. Hey. Aha.
But tunaweza sema ni siwezi sema ati nitaamua saa hizi ati hawa si wanakam DM ati kama nitachukua moja ama wile alafu ati nirudi soko ama nitoke soko.
Aha. Aha. Aha.
But kitu naweza sema ni unajua sasa bado niko kwa hiyo healing process.
True.
So of course after all this imesettle ndio sasa nitasema by the way nahitaji mtu, but nachukua mtu naona ako na ABCD. Of course mtanikubali vile niko.
That's very true. That's very true. That's very true.
Basa of course nitarudi soko but ni process. So siwezi sema watu wananitext wanafanya vibaya.
Hawafanyi vibaya.
But of course nikimake hiyo move nitaambia kila mtu.
Uta let them know kama maybe uko in a position to love more again, ama maybe you will take more time.
Exactly. Yes. Yes.
So yeah guys, I wanna take this opportunity. Tumekuwa na Mboya, ametupatia his version of the story. Na umeona like, by the way, I think Mboya is a very confident guy from his story. Like I personally don't think I can just go and see my woman blindly. Mi lazima nipige report. So Mboya hapa hivi aliamua ataenda blindly, but I feel like it's something we can commend. Him coming out and speaking his story, it's something that we learn a lot from. So Mboya, thanks for coming.
Thanks, Chief.
Najua mavijana pale hivyo wamekuwa inspired na story yako, wamelearn a lot, and I feel like you're a voice of nini, when you voice a boy child right now. Hata kama 2023 already imekupiga character development, but I know imechange your life in a different way. So tumejua kupigwa heartbreak si mwisho wa maneno.
Exactly.
Unasonga, life ina move on.
Usikufe roho bro.
Bana. So guys, thanks for watching and subscribe to this channel. Thanks.